Worship you. Elohim, eternal one. Elohim, you never fail. Elohim, eternal one.
Elohim, you never change.
Elohim,
eternal one. Elohim, you never
fail. You never change.
Elohim, eternal one. Elohim, you never change.
We lift you higher.
Elohim, eternal one.
Elohim, Elohim,
Elohim, you never fail.
You never change.
Elohim, eternal one. Elohim, you never fail.
Elohim,
Elohim, eternal one. Elohim, you never fail.
You never change.
Elohim, eternal one. Elohim, you never change.
Jehovah Elohim, you are the God of all creation. He whose word shall not be broken, self-existing, mighty one, the uncreated Lord of Lords, Elohim,
Elohim, eternal one. Elohim, you never change.
You never change.
Elohim, eternal one.
Elohim,
Elohim, you never change.
We bow before you.
Elohim, eternal one.
Worshiping you, Lord.
Elohim, you never change.
You never change.
Elohim, eternal one. Elohim, you never change.
We honor you, Lord.
Elohim, eternal one.
Before you.
Elohim, you never fail.
fail. You never change.
Elohim, eternal one.
Thank you, Jesus.
Elohim, Eternal One, Elohim, you never fail.
Fail. You never change, Lord.
Elohim, Eternal One, Elohim, you never change.
Elohim, Hallelujah. You never fail.
Oh, hallelujah.
You never change, Lord.
Wewe ni Mungu asiyebadilika.
Hallelujah. We give you glory.
Twalinua jina lako Baba, oh, wastahili. Oh.
Hakuna wa kufanana nawe Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana nawe Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Malaika mbinguni wanakuabudu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Na sisi Baba tunakuabudu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Hakuna wa kufanana nawe.
Twakuinua Bwana.
Twakuinua,
Twakuinua.
twakuinua, hakuna wa kufanana nawe.
Pokea sifa Bwana.
Pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana nawe.
Pokea sifa.
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, unisikie. Yesu,
Yesu, Yesu, unipite. Unapozuru wengine, usinipite.
Twasema
Yesu, Yesu wangu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Haleluya. Nasema ni asante kwa Bwana mchana wa leo na kwa ibada ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba tumekuwa baraka kwako kwa wakati ambao umepita. Jumapili iliyopita tuliweza kubarikiwa na Bwana, tuliweza kunenewa na Bwana kupitia Roho wake Mtakatifu, Ya kwamba tusiwe na tabia ya kusahau, tusije tukamkasirisha Mungu nazo hasira zake zikawaka juu yetu. Ni matumaini yangu ya kwamba neno hilo limekuinua kiwango fulani, limekuweka katika upeo fulani wa maisha, na kwa hivyo ni vyema ulifanyie kazi, naye Bwana ataendelea kukubariki na kukuinua. Kwa sababu ya wakati ambao tulionao siku ya leo na ibada ya leo, ninataka niongee juu ya madhabahu, an altar, an altar that can make you succeed in your life. Kwa sababu kila mmoja wetu anatamani kuwa na ushindi katika maisha, na kuna mambo mengine inazuia tuweze kupata kile ambacho tunakipigania. Tunashindwa ni kupokea mambo makubwa ambayo pengine tumeyaomba. Wakati mwingine tunaomba maombi lakini hatuoni mazao yake. Kumbe kuna mambo inazuia tupokee baraka zetu ama jawabu la maisha yetu. Na diposa leo niko hapa ili nikusaidie kuelewa kile unachostahili kufanya ili Mungu akusaidie. Wakati mwingi tunaangalia tu mbele, lakini hatuangalii nyuma kule tumetoka. Hatuangalii pengine kuna mambo yanatufuata nyuma yetu, mambo ambayo wakati mwingine yanaweza zuia tufike hatima zetu. Na ni vyema tunapoangalia mbele tujifunze kuangalia nyuma, tusije kuwa kwamba mambo tumeacha nyuma yanatufuata, yanatuumiza, yanazuia tuendelee. Na kwa sababu hiyo ninataka tuangalie madhabahu. Haleluya! Na ndio unaona ya kwamba Mungu alipoona ni lazima amuokoe mwanadamu, amrejeshe kwa ufalme wake, kwa baraka zake, kwa tumaini lake. Biblia inasema Mungu aliona ya kwamba kile anaweza kukifanya, na wakakaa pamoja. Maandiko inasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. The Bible says, and they gathered together and discussed on how to redeem the life of a human being. And the Bible says they consulted each other. And Jesus, the Son, said, I will go down to the earth and deliver the mankind. Maana yake ni gani? Yesu akasema nitatelemuka niende nikaokoe mwanadamu. Na kwa hivyo wote wakakubaliana kwa msemo moja. Na kwa hivyo Yesu akashuka kupitia Miriamu na Roho Mtakatifu, na akazaliwa mwana aitwaye Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo toka wakati Yesu alipozaliwa, yeye alibadilisha mambo na destiny yetu ikabadilishwa na identity yetu ikabadilishwa. Maana yake Mungu pamoja na sisi. Na kwa hivyo hakuna sadaka nyingine, hakuna madhabahu nyingine ama dhabihu nyingine inaweza tolewa kulinganishwa na kile Yesu alitenda pale msalabani. Hata tutoe mali zetu haziwezi kufika kiwango kile Yesu aliweka. Hata tuende mizimu migani, haiwezi kafika kiwango kile Yesu aliweka pale msalabani. Kwa hivyo unapopitia ndani ya mambo magumu na mazito maishani, it is important for you to know there is no other altar that will go above the altar that was in Calvary. There is no other sacrifice that can get the value that Jesus gave on the cross. But before we continue to understand, let us go to the scripture that you may understand where I come from. The Bible says in the book of Judges chapter number 6. Judges chapter number 6. Biblia inasema mstari wa 25. That's what the Bible says. And it came to pass the same night that the Lord said unto him, Take thy father's young bullock, even the second bullock of 7 years old, And throw down the altar of Baal that thy father has, and carry down to grove that is by it. Verse number 26. Build an altar unto the Lord thy God upon the top of this rock, in the ordered place, and take the second bullock and offer a sacrifice with the wood of the grove which thou shalt cut down. 28. Then Gideon took 10 men and his servant and did as the Lord had said unto him. And so it was, because he feared his father's household and the men of the city, that he could not do it by day, that he did by night. The last verse, verse number 29. And they said one to another, who has done this thing? And when they inquired and asked, they said, Gideon the son of Joash has done this thing. That is how it happened when God wanted to deliver the children of Israel. The story is long, but I want to be short and clear. The children of Israel were going through hard times because whenever they did their works in their farms, they did a lot of farming. Walifanya ukulima, lakini Biblia inasema wakati walilima vizuri na wakafika wakati na majira ya mavuno, palitokea mataifa mengine ambayo yaliinuka kinyume na wao. Walikuja wakaachilia wanyama wao katika mashamba yao, na kwa hivyo wakaharibu mazao ya shamba zao. Hiyo Biblia inasema walikuwa ni Wamidiani, na ningetaka you note in your Bible the Midianites. Midianites was a nation that stood against the children of Israel. Na ukisoma vizuri, Wamidiani ni uzao wa wana wa Ibrahimu na wajakazi wake ama mjakazi wake, na yeye ndiye alizaa kabila la Wamidiani. Na kwa hivyo walikuwa kinyume na hii mbegu ya Isaka. Wakati wote tunaishi, ni vyema ujue kunao mashindano katikati ya roho wa Mungu na roho wa shetani. Kwa hivyo Wamidiani ni uzao wa mjakazi mmoja wa Ibrahimu, na wanainuka wanapigana na wana wa Israeli. Hao ndio wana wa Isaka. Na kwa hivyo walikuwa wanagojea wakilima wafanye kazi kubwa, wanatokea katikati ya mwaka, wanakuja wanaharibu mazao yao, wanaharibu mavuno yao. Na kwa hivyo wana wa Israeli walibaki kama hawajalima. Na kwa hivyo hii roho hata leo inatawala. Wakati ule wewe unafanya kazi nyingi, unalima, unafanya kazi, ukifika wakati wa mshahara unaona jambo limetokea linaharibu ile mshahara wako. Unaona ugonjwa umetokea, ule ugonjwa unaharibu mshahara wako. Unaenda unalima, wale wanalima, mwisho wa mwaka unavuna. Wakati umeweka zile mavuno katika ghala yako, kunatokea tu kiroho katika jamii. Unakuta umeuza ile mahindi yote, ile ngano yote, unapeleka kwa hospitali, ama ghala inachomeka, ama mambo mengine mabaya inatokea. This is what I'm talking about. The spirit of Midianite is the spirit that destroys your fruits. Unasomesha mtoto wako vizuri, anafika kiwango ana graduate. Akifika kugraduate afanye kazi, unakuta yule mtoto anaaga, ama anaingia kwa drugs, ama anaingia kwa devil worshiping. Yule mtoto anakuwa bure. Wakati unatarajia sana, unakuta umetawanywa na shetani. This is the spirit behind the nation of the Midianite.
Na Biblia inasema hii roho iliwasumbua Wanaisraeli kwa muda mrefu sana. Na kwa hivyo walililia Bwana, walijiuliza ni nini inatendeka. Biblia inasema naye Mungu akaangalia akaona jambo hili, akashuka akatuma malaika wake kwa mtu anaitwa Gideoni. Akamwambia Gideoni, tunaelewa hiyo historia ya Gideoni. And Gideon rose as he was called by God. Na to cut the story short, Biblia inasema Mungu akamwambia Gideoni, inuka sasa kabla nikutumie kupigania taifa lako. Before you arise and go to fight the enemies of your people, there is something I want you to do. Go back to your father's house. Rudi nyuma uangalie nyumba ya baba yako. Ndio nikawaambia ni vyema tunapoangalia kule tunaenda, tuangalie nyuma, tusiwe kile kinatufuata kiko nyuma yetu. Haleluya. Biblia inasema akaambiwa na Bwana, rudi kwa nyumba yako, tazama ya kwamba kuna madhabahu ambayo imeinuliwa na ni baba yako kuhani mkuu wake, na hiyo ni madhabahu ya Baali, na hiyo ndiyo wanatumia kutawala Israeli, maana hawamtumainii Mungu tena. When people have lost hope in God, they will go to seek other powers from hell. Na kwa hivyo wana wa Israeli walitengeneza madhabahu ya Baali na walikuwa wakitolea kafara. Na kuna dume wa miaka ambayo tumesikia pale alikuwa amewekwa na baba yake, lakini Mungu akamwambia Gideoni, nenda ubomoe madhabahu hayo ya baba yako kabla uende ukapigane na adui zako. Na maandiko yanasema akaona akifanya lilo jambo mchana watamuinukia, watamjua, watampiga. Kwa hivyo maandiko inasema aligojea usiku, in the midnight, akachukua vijana waliojuana vizuri, aliowafahamu vizuri, akawaambia vile anaenda kufanya. Na kwa hivyo wakaenda saa 6 ya usiku na wakabomoa yale mashera ya Baali, wakaivunja vunja. Akaambiwa na Bwana, chukua zile mbao za ile madhabahu ya baba yako na uchukue yule ndama wa pili wa baba yako, nenda hapo hapo niinulie madhabahu na yule ndume ukanichinjie mimi. Offer a sacrifice to me before I give you victory over your enemies. Na kwa hivyo Gideoni akatii vile alivyoambiwa, na wakaenda usiku na wakavunja vunja yale madhabahu na wakachukua yule dume. Baadaye akatengeneza madhabahu, akamuinulia Bwana madhabahu na akatoa yule dume wa baba yake wa pili. Biblia inasema asubuhi yake alipoondoka, wana kijiji walikuja wakauliza, ni nani amefanya mambo haya? Bila kusumbuka sana wakasema, ni nani mwingine anaweza fanya hili jambo ila Gideoni? Haleluya! Ni swali nataka nikuulize, walijuaje ni Gideoni na Gideoni alifanya hii mambo usiku? There is something I want to tell you. You can never hide yourself from the devil. Mambo unayoyafanya, shetani ni roho, na kwa hivyo anaelewa mambo tunayoyafanya. Lakini Biblia inasema licha ya hiyo, Gideoni alifaulu kufanya vile Mungu alimwambia. Na kwa hivyo sasa Mungu akamwambia, inuka sasa Gideoni, chukua jeshi uende nalo vitani. Tunajua vile kuliendelea. Alienda na wengi, lakini Mungu akamwambia wapeleke mtoni niwafanyie mtihani. Alienda na watu 300. What do I say? When you obey the voice of God, you don't need to do a lot of work. Hallelujah. Ukiwa mtu anayetembea na uwepo wa Bwana na katika mapenzi ya Bwana, you don't struggle in life. You don't struggle in doing things. Hallelujah. Kwa hivyo somo langu ni kwamba jifunze kutembea kwa kumsikiza Bwana vile anakuambia. Follow the instructions of God. Hallelujah. Gideoni akafuata yale maagizo na akatumia hekima yake, Akafanya hili jambo usiku. Ndio tunapofanya vita vya kiroho, don't expose yourself to men. Do it in a secret place. Na hiyo ndio sababu tuwa tunaenda katika mlima wa Bwana, tunajificha kichakani, tunajificha mahali watu wetu hawatuoni, wale wanatujua hawatuoni, maana they are going to become a hindrance of what you are doing. Hallelujah. Na kwa hivyo Gideoni alipofaulu, ndio Mungu akampatia leseni ya kwenda vitani, na akaenda. Maandiko yanasema wakapigana na wale wa Midiani na akawashinda katika vita. Kwa nini? Maana alifanya jambo. Kile kinazuia wengi wetu tushinde katika vita za kiroho, we don't go back and see what happens behind the curtains from where we have come or from the bloodline. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna roho katika damu yenu, kuna roho katika familia yenu inayofuataga watoto wenyu, inayofuata maisha yako. Unapoenda ukifika kufaulu, inakurudisha nyuma. Sasa kile cha muhimu ni kwamba usimame katika vita za kiroho, katika uwepo wa Bwana. Pigana na madhabahu ya babu zako na baba yako, mambo ambayo walifanya wakafanya kwa kafara, wakafanyia shetani. Vunja yote, alafu inua madhabahu ya kweli, na ni madhabahu ya Kristo Bwana. Haleluya. Ndio ninapoona Wakristo wakichezea wokovu, anakuwa mtu wa kujichanganya. Leo ameokoka, kesho ameanguka. That thing is very dangerous. Na hiyo ndio inafanya tupigwe na adui. Kwa hivyo sikiza vizuri, Mungu akamwambia Gideoni, kile kule unaenda kutakuwa rahisi sana kama utakabiliana na weakness zako. Deal with your weaknesses first before you go and deal with the devil. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo mambo hayo ni vyema yatufundishe. Ninataka tuingie kwa maandiko mengine ili tuweze kubarikiwa na Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Jeremiah chapter number 1. Jeremiah chapter number 1. In the name of Jesus. Jeremiah chapter number 1, the Bible says, from verse number 5, that's what the Bible says. Before I formed thee in the belly, I knew you. And before thou came forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nation. Verse number 7. But the Lord said unto me, say not, I am a child, for thou shalt go to all that I shall send thee, and whatsoever I command thee, thou shalt speak. Verse number 10, kwa sababu ya muda. See, I have this day set thee over the nations. Angalia, kutoka leo nimekuweka juu ya mataifa, and over the kingdoms, to root out and to pull down and to destroy and to throw down, to build and to plant. Hallelujah. That is the word of God. Biblia inasema wakati Mungu alimuita Jeremiah, Jeremiah alikuwa ni kijana mdogo sana. Wakati mwingine ni vyema tuelewe Mungu ndiye anachagua kile atakachotumia. Mungu haangalii heshima ya mwanadamu. God is not a respecter of personalities. Akaona Jeremiah anafaa, na maandiko yanasema alipomwita Jeremiah, Jeremiah alisema mimi ni mdogo sana. Ni kama vile aliita Gideoni. Gideoni alisema I am the least in our family. We are the poorest in our family. Lakini Mungu hakuangalia hayo. Mungu aliangalia uwepo wake ndani ya huyo mtu. Na kwa hivyo akamwambia Jeremiah, inuka kutoka leo, usiseme wewe ni mdogo, usiseme you are very young, lakini inuka, maana nilikuona na nikakuchagua bado ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako. I chose you in your mother's womb.
Na Biblia inasema nikakutakasa ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako. Jambo la pili, nikakuchagua, I ordained you, nikakutawaza, maana nilikuchagua. Na kwa hivyo akamwambia, ondoka, nenda kwa mataifa ukawaambie vile nitakuambia. Zaidi ya hiyo akamwambia, nimekuinua juu ya mataifa. I have lifted you, or I have set you above nations. Wewe ambaye umeitwa na Bwana, wewe ambaye ni mtumishi wa Bwana, wewe ambaye umeokolewa, wewe ambaye umejazwa na Roho, Biblia inasema Jehova alikujua kabla ya kuzaliwa na mama yako. I thank God I am not operating by the mercies of men. Hallelujah. Siko kwa sababu ya rehema za watu. Mungu alinijua kabla ya kuzaliwa. Mungu alikujua kabla ya kuzaliwa. Mungu alikuchagua bado ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako. Kwa hivyo ninakuambia leo, inuka ndani ya jamii yenu. Kuna mambo yako kwenu na hamutafaulu mpaka walioitwa na Bwana, walio na mafuta ya Bwana wainuke ili Bwana watumie. Sasa Bwana anasema, akamwambia Yeremia, nilikuchagua na nikakupaka mafuta ili wewe ukae juu ya mataifa. Jambo la kwanza, uwaambie vile ninavyokuambia. Jambo la pili, uende ukabomoe misingi yote. Jambo la tatu, ukang'oe. Na jambo la nne, ukajenge na ukapande. That is the work of a chosen and anointed servant of God. Hiyo ndiyo kile tuliitiwa. Tumeitiwa kung'oa, kuangusha na kuharibu na kutupa, alafu tujenge na tupande. Listen again. The Lord has called us to root out, kung'oa, and to pull down, na kuangusha, and to destroy, na kuharibu, and to throw down, na kuangusha chini. Again, to build and to plant. Tunapokaa katika dunia hii ya Mungu, sisi kama wateule, sisi kama watumishi wa Bwana, tumeitiwa jambo moja. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Yeremia, nenda juu ya mataifa, nenda ukang'oe. Oh, haleluya! Nenda ukang'oe mapando ya shetani, nenda ukang'oe madhabahu ya shetani. Praise the name of the living God. Nenda ukang'oe roho chafu ndani ya watu wa Mungu. That is what God has called us to do. Glory to God. Jambo la pili, and pull down, na kuleta chini all the strongholds of the devil. Praise the name of the living God. Hiyo ingine, and to destroy, kile umeng'oa, kile umeangusha, ukiharibu, ukiteketeze, kisionekane tena. Na inaendelea kusema, alafu ukiangushe chini, kisije kikasimama tena. Baada ya hiyo upande, build and plant. Na hivyo ndivyo ilitendeka kwa Gideoni. Gideoni alipoitwa na Bwana ndio aweze kushinda Wamidiani. Because in every given family there is a demonic power that attracts the powers of the devil to attack the family. Amen. Kwa mfano, dhambi ndani ya mtu ndio inakaribishaga shetani, inapatia shetani platform ya kufanya mambo katika jamii. Na kwa hivyo Mungu akamwambia Gideoni, kuna roho ambayo inafanya Wamidiani kuwapiga kila leo, na hiyo roho inatokana na madhabahu ya baba yako. Kwa hivyo nenda ukaing'oe. Haleluya! Nenda ukaing'oe, maana ilijengwa na mbao. Nenda ukaing'oe, nenda ukaiangushe, Nenda ukaibomoe, nenda ukaiangusha chini. Alafu baada ya hiyo nijengee madhabahu yangu. That is the procedure. After you destroy the work of the devil, build the work of God. Hallelujah. Unapoondolewa dhambi, anza kutenda mambo ya utakatifu. Ukishang'oa dhambi ndani yako, usikae tu bure. Be occupied with something divine and spiritual. Glory to God. Na kwa hivyo Biblia inasema Gideoni alipofanya vile Mungu alimpatia na akamwambia, alipata ushindi wa maajabu. Ukisoma ndani ya kitabu cha Wakorintho wa pili 10 kuanzia 4 na 5, Biblia inasema, for our weapon are not carnal but mighty through God to the pulling down of stronghold. Ya kwamba silaha zetu ni hodari katika Bwana, si za kimwili. Huwezi piga shetani na nguvu za kimwili. Haleluya. Ni lazima upige shetani na nguvu za kiroho. Kwa hivyo wale wajajazwa na Roho Mtakatifu, muombe Bwana akujaze na Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Haleluya. Ili ukaweza kuangusha mapando yote ya shetani, strongholds, ili ukaweza to cast down vain imagination, ukaweza kuangusha mafikira mabovu. Watu leo wanatawaliwa na mafikira mabaya, wanatawaliwa na mafikira ya kuua na kufanya dhambi. You can only bring down these imaginations by the power of the Holy Ghost. Na kwa hivyo, kwa sababu ya muda, Biblia inatuambia Gideoni akafanya vile Mungu alimwambia, naye Mungu akamtumia kubomoa kazi za adui. Rise today. Destroy the spirits that are dominating your family. Destroy the powers of darkness from your bloodline. Break the soul ties ambazo zinakuunganisha na uharibu wa nyanya yako, na uharibu ya babu yako, na makosa ya baba yako. Yavunje leo, halafu inulie Bwana madhabahu ya ushindi katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Gideoni alifanya jambo nzuri la kutii Bwana. Kule alikoenda hakung'eng'ana, alienda akasimama, wakapiga tarubeta, wale wa Midiani waliuana wenyewe kwa wenyewe. Whenever you lift Jesus, the enemy enters into confusion. Glory to God. Inua Bwana leo. Ingia katika roho wa Bwana. Ingia katika uwepo wa roho wa Mungu. Pigana na roho za adui, pigana na mashetani ili ukawaangamize katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo leo using'eng'ane na mapepo ukiwa na mwili. Na ndio unaona leo watu wanang'eng'ana kupeleka madhabahu kanisani, kumbe hawajui unahitaji kubomoa madhabahu ya shetani katika jina la Yesu. Destroy the work of the devil before you raise an altar for God. God cannot share the same glory with men. God cannot share his glory with the enemy, with the devil. Kwa hivyo angalia roho inayofuata jamii yako, angalia roho inayofuata maisha yako, angalia hiyo roho ingine imetokea kwa damu ya kwenu. Break it now, destroy it now in Jesus' mighty name. Na utafaulu katika maisha yako. Roho ya Midiani isikutawale tena. Roho ya wale wanakuonea isitawale tena. Roho ya wapinga Kristo isikutawale tena. Roho ya washawi isikutawale tena. Praise the name of the living God. Ninataka tusimame tufanye maombi kwa sababu ya muda tulio nao. Haleluya. Na ninataka uamini Bwana. Kuna roho ambayo inaandamana na wewe. Kuna roho inakufuata. Na ndio unaona wengine wanaota wakinenewa na shosho wao na alikufa, Wakinenewa na guka yao alikufa, wakinenewa na watu wao waliokufa. You must break that tie. Ni lazima uvunje hiyo. Ndoto zingine tunaota ni za kishetani. The way to kill them is to break the bloodline connection. Hizo roho za kidamu, hizo spirit zinatokana na damu iliyozaliwa nayo, zinatokana the soul tie of your dead relatives. Break them now in the name of Jesus Christ. Jehova, katika jina la Yesu. Hori baba buzika. Funga macho yako mahali ulipo, inua mikono yako, mwambie Bwana, Bwana Yesu, kutoka leo ninakuinulia madhabahu, nimevunja na nimekataana na roho za kwetu zinazoniangusha, ninakataana na roho ambazo zinatoka kwetu. Zingine ni roho za wivu, zingine ni roho za majirani, wanakuletea wivu katika maisha, zinazuia uendelee, zinakuharibia kazi, zinakuharibia ushindi. Break them now in the name of Jesus. Jehovah Father, we worship you. Jehovah Father, we bless you. We adore you, my God. Leo katika jina la Yesu, tazama roho hiyo ambayo imefuata msikilizaji, roho hiyo ambayo imekalia hiyo jamii, roho ambayo imekalia hiyo huduma, roho ambayo imekalia watoto hao, roho ambayo imekalia hiyo ndoa na imetokana na uzazi, nimeivunja leo, nimeivunja leo in the name of Jesus. I break that spirit now in the name of Jesus Christ. I destroy that spirit now in the name of Jesus. Roho yote ambayo inazuia upate mazao, inazuia uvune, roho ya Wamidiani, leo nikisimama katika madhabahu haya ambayo nimeinulia Bwana, ninaivunja leo katika jina la Yesu. Tunaangusha mizimu hiyo, kila roho iliyopanda juu ya maisha yako ninaiangusha leo katika jina la Yesu. Roho inayopingana na wewe, roho inayokurudisha nyuma, leo ninaivunja katika jina la Yesu. Mungu, tazama hiyo huduma ambayo imefinyiliwa na roho za kiukoo, ninavunja hiyo roho na ile huduma ikazalike tena, ile huduma ikainuliwe tena, huyo mhubiri ainuliwe tena, huyo mzee ainuliwe tena, huyo kijana ainuliwe tena katika jina la Yesu. I release the anointing of the Lord upon your life now in Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Ninaamini ya kwamba Bwana amekutendea. Ninaamini ya kwamba Bwana amekupigania. Ninaamini ya kwamba Bwana amekushindania. Inua imani yako katika Bwana. Na kama kuna roho ambayo Mungu amekunenea inatokana na kizazi chako, ivunje katika jina la Yesu. Roho ambazo zilitawala wazazi wako, zivunje na uzipite katika jina la Yesu. Mungu akubariki na kutende mema. Pokea ushindi wako, pokea wokovu wako. Hiyo roho inazuia uokoke, ninaivunja leo katika jina la Yesu. Hiyo roho inayozuia ndoa yako isimame, ninaivunja leo katika jina la Yesu. My God, kile kilishinda baba yako utakishinda katika jina la Yesu. Kile kilipiga wazazi wako utakipiga sasa, kwa maana Roho wa Bwana anakutawala. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea wokovu wa Bwana. Na kama uko pale na hujaokoka na ungetaka kuokoka, wacha nikuombee. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, niokoe leo, uniingize katika nguvu zako na ufalme wako, ili ninapopigana na adui zangu niwashinde katika jina la Yesu. Na kwa sababu umepokea wokovu wa Bwana, inuka na upigane vita za kiroho, na Bwana atakushindania. Katika jina la Yesu nimeomba na kukubariki. Amen, amen, amen. Shalom. God bless you and do you good in Jesus' name. Amen.